Sham Sham za Pwani ni kipindi kinacholetwa kwenu na Radio
Black FM.
kwenye
94.9. Wow!
Kinaanza kila siku Ijumatatu hadi Ijumaa za asubuhi. Hey, hey. Mambo ni matamu sana. Karibu, karibu, karibu sana kwenye kipindi chetu cha taarabu kwenye redio yetu tunayoipenda sana, Radio Black FM, redio yangu, redio yako, redio yetu sote.
Si wasomi kwa mnavyonisakama hata nikikupuzeni.
Wetu wapendeza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Twamuomba ya Manani
Wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM,
wapendeza, iga kama utaweza, twamuomba ya Manani.
amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Wale wasiyekuwa Waislamu, wapenzi wasikilizaji, natumai uwe umeamka salama na unaendelea salama siku kama ya leo.
Tudumishe udugu
Anakwambia undugu wetu wapendeza vile, undugu wetu wapendeza kila siku, undugu wetu ni mzuri sana. Kumbuka leo kama tarehe 23 mwezi wa 6 2023,
twamuomba ya Manani,
leo ni siku ya Ijumaa vile. Leo ni siku ya Ijumaa, niwaambie Ijumaa mubaraka.
iga kama utaweza,
Basi wasiyekuwa Waislamu tuambie tu basi weekend njema, maana weekend inaanza leo.
Ya Manani,
Manani
twakuomba Mola wetu, udumishe udugu wetu duniani na akhera.
anakwambia dumisha undugu wetu dunia, yani duniani na hadi ya hera vile, undugu wetu wapendeza.
Twamuomba ya Manani atudumishe.
Na basi niwatakie somo njema Waislamu wote duniani nzima, yani wako kwenye maandalizi ya Arafa.
Jamani, udugu raha,
Manani.
udugu sio karaha.
Naam kabisa, acha nikwambie tu wapenzi wasikilizaji, wanakwambia undugu ni amani, wala undugu si karaha, wala undugu si vijembe, wala undugu sio yani kumishana nafsi. Undugu ni ule kusaidizana, undugu ni kufanana, yani sio kufanana, ni kufaana vile, maana ule atakuwa una matatizo akustiri, mstiriane vile.
Muomba ya Manani
Basi wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, kwenye tovuti yetu ya 94.9 kila siku huwa tunatia topiki. Tayari ushajua ni nani ni Charmante mjengoni, na vile vile huwa anatia topiki, na topiki yenyewe tunaiongelea kiuchache. Wewe msikilizaji wetu popote ulipo, na wewe unaongezea vile.
wetu wapendeza, iga kama utaweza, twamuomba ya Manani
Topiki yetu ya leo basi tunaongelea nini haswa?
wapendeza, iga kama utaweza.
Wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, wazazi haswa wazazi. Kipengele hichi ni kipengele cha mitihani ya wanafunzi, na pana baadhi ya wengine wanafunzi walishamaliza mitihani na wengine wangali kwenye mitihani, maana nyuma ya mitihani wanakuwa wameingia kwenye likizo. Likizo haswa tunaongelea likizo, wapenzi wasikilizaji. Likizo, mzazi anahitaji afanye nini ili mtoto wake yuko kwenye likizo, na vile vile likizo ili imsaidie nini? Je, Likizo ni kubaki nyumbani? Je, likizo ni kufanya nini? Yaani kwa wale wanafunzi.
Atudumishe.
Mimi naweza nikasema mimi Charmante, kama vile mimi mzazi, mimi mwanamke, huwa sisi wanawake ndio tunakuwa tuko karibu sana na watoto wetu, sio kama vile wa baba. Naweza nikasema mtoto wako yuko kwenye likizo, yuko kwenye vakansi, usichukue mtoto. Wengine wanasema anampeleka vakansi sehemu fulani. Mimi nasema ni vizuri huwa ukimtumana anakuwa iko kwanza atakuwa develope mkichwa, atafunguka akili vile. Na huwa na akibaki nyumbani, sio umchukue mtoto uikae naye mtoto nyumbani afanye majukumu yote ya nyumbani. Kweli majukumu yanastahili, lakini mtoto akiwa nyumbani, kumbuka tu kama atarudia shuleni. Pana muda wa kukumbuka kuchukua daftari, kama ameweza ameingia kwenye darasa lingine, inabidi achukue aanze kusoma vitabu na aanze, asikae nyumbani sana. Huwa anaweza akaenda sehemu ya vitabu akapekua akasoma ili ajijengee akili katika kichwa chake. Na vile vile unaweza ukamchukua kama mtoto yuko nyumbani, akwenda kwenye likizo, akwenda kwenye vakanse, unamchukua mtoto sometime, unamtoa out, na vile vile ukimtoa out unamtembeza mtoto, unamfungua akili na unamfungua macho ili mtoto asiwe mshamba. Maana ile wakati wa masomo mtoto amekuwa muda mwingi ni masomo tu, ni masomo. Yani hata ile weekend anakuwa mzazi anamwambia chukua kae usome. Unaona pesa tunatoa hela ya Minerva, hela ada ya shule ni pesa nyingi sana. Chukua kaya usome daftari ili ufaulu mwisho wa siku, mwisho wa mwaka. Mtoto kila muda anakuwa anasoma nini. Lakini hii miezi miwili kuanzia mwezi wa 7, wa 8, mwezi wa 9 na mtoto anafungua masomo. Hii miezi miwili mchukue mtoto umtoe out. Mtoto kama amekuwa hajui vitu, mtoto mpeleke kwenye pisine, mtoto mchukue mpeleke hata kwenye mapembea, mtoto mchukue umpeleke sehemu tofauti, mpeleke kwenye mpira acheze kama ni mwanaume, mtoto mpeleke kwenye, yani afunguke akili, maana asione wenzake wanakuwa wanakutana na wenzake shuleni. Mimi wanaanza kuulizana, wewe vakasi yako imekuwaje? Likizo yako imekuwaje? Anamwambia mimi likizo yangu nimekuwa tu nyumbani. Hapana, mtoto mfanye, mfungue akili. Mtoto mfungue akili, mtoto awe mtoto wa maendeleo, mtoto wa maendeleo. Na vile vile unaweza kama ni mtoto alisha, sio mchukue mtoto mtie dukani ili ya masomo na umshikishe pesa, inakuwa haipendezi. Maana unaweza ukajikutana pesa ikakuwa na daraja kubwa kwa mtoto, akaona masomo hayana faida, akahewa masomo na vile vile akaingia kwenye pesa. Na wanakuambia mali bila daftari upotea bila kutambua. Wewe unaweza kuwa na mali yako, lakini hujui zile gisi ya kujere pesa zako, gisi ya kulinda mali yako. Basi mali yako ndio pale mali yako inavurugika, haujui. Unatafuta wasomi ili wakusaidie hesabu, ili wakusaidie maendeleo ya maisha yako. Na ndio maana nakwambia mjenge kwanza mtoto kwenye shule.
Ni wewe kipenzi, ni wewe
Anakwambia ni wewe, ni brother Nasir, wewe ni brother Nasir, anakwambia ni wewe tu wa halali yangu.
baby, vanilla wewe, habibi ni wewe.
Basi acha nikwambie tu leo, wale wote watafunga pingu za maisha siku ya leo ya Ijumaa, niwatakie ndoa njema ya kudumu vile.
Kikomo, kikomo nimewadia.
Likizo ni nzuri sana msikilizaji wetu mzazi, kama wewe unajiita mzazi, chukua mtoto umpeleke sehemu tofauti, chukua mtoto umshughulikishe na mambo ya ficha yake iwe nzuri bora vile. Sio chukue mtoto awe kila saa hapo, ona kosha vyombo, fanya hivi, fanya hivi. Kweli kazi inahitajika, Kazi mimi nasema inahitajika, tena inahitajika vizuri sana, lakini unatizama yale yenye mtoto anastahili kufanya na yale yenye wewe mzazi unastahili kufanya.
Leo siku njema,
Siku ya harusi yako.
shukuru Karima, salama kufikia.
Naam kabisa, wanakwambia siku ile, siku ya kwanza, siku ya harusi yako, unaenda kula lune de miel na mpenzi wako. Ni siku bora sana, ni siku kubwa ya maisha yako, ni siku yenye hautasahau katika akili yako mpaka siku utakufa. Yaani ni siku bora sana na ni siku ya kuheshimiwa sana. Wanakwambia duniani tuna sherehe tatu. Kuna sherehe ya kwanza ya kuzaliwa, sherehe ya pili ya kuolewa na sherehe ya tatu ya kufa.
Wendo wangu wa halali, acha wangu dia, aliyenipa jalali, acha kulia, kwako mimi sendi mbali, acha wangu dia. Oh.